Katika chaneli yetu ya Mido Simba. Ili uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza subscribe button nyekundu chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayokuja. Asante.
So beautiful people, we out here, man. One more time. Day two, babe. No time to sleep. Bad boys only.
Aha, as you know, tarehe 30 ya mwezi huu kuna jambo linaenda kutokea pale uwanja wa Mkapa unaopatikana nchini Tanzania jijini Dar es Salaam, jiji ambalo asilimia kubwa ya wananchi wake au wakazi wa jiji hilo wanapenda sana mambo ya umbea umbea. Aliyekuwa mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Mheshimiwa Paul Makonda alilisema hilo kwamba asilimia kubwa ya wakazi wa jiji la Dar es Salaam basi wanapenda sana mambo ya umbea umbea. Tarehe 30 kuna jambo linaenda kutokea pale uwanja wa Mkapa kwenye kilele cha wiki ya wananchi. Klabu ya Yanga ina jambo lao pale, na miongoni mwa wasanii ambao watatumbuiza ni pamoja na HARMONIZE, na kutaka kwenda siku hiyo hivi hivi mikono mitupu, akaamua kutoa wimbo maalum kabisa kwa ajili ya klabu ya timu ya Yanga. Hii ni baada ya DIAMOND Platnumz kufanya yake. Kwanza kabisa alianza kutoa wimbo maalum kabisa kwa ajili ya klabu ya timu ya Simba, wimbo uliitwa Simba, na HARMONIZE akatoa wimbo maalum kabisa kwa ajili ya klabu ya Yanga, wimbo akauita Yanga. DIAMOND Platnumz wimbo wake ulikaa namba 1 kwenye YouTube Trending Tab nchini Tanzania kwa zaidi ya siku 5. Na HARMONIZE siku ya jana akamchomoa pale kwenye namba 1, so right now anaishika yeye na wimbo wake ambao mpaka muda huu una jumla ya views au watazamaji 428,000 na zaidi na ushedede ushe huko. So ni 428,000 na ushe. And DIAMOND Platnumz wimbo wake wa Simba up to now unakimbilia views ya watazamaji 800,000. Sasa baada ya HARMONIZE kushika namba 1 kumchomoa DIAMOND Platnumz pale kwenye namba 1, ameandika ujumbe ufuatao au maneno yafuatayo kupitia ukurasa wake wa Instagram. Ila kabla sijakusomea ujumbe ambao au maneno ambayo HARMONIZE ameandika baada ya kukamata nambari 1, naomba kwanza nikusomee maneno ya meneja wake mmoja au miongoni mwa viongozi wa Konde Music Worldwide record label ambayo iko chini ya HARMONIZE, anaitwa Chopa. Aliandika ujumbe ufuatao baada ya ngoma hiyo kukamata namba 1 on trending siku ya jana. Aliandika hivi: "This is when number one musician meet number one football club. We go number one everywhere, so tell them kuwa tunajua tunachokifanya. Haya, tunaomba utuambie huko YouTube kukoje jamani." So design fulani kama alikuwa anarusha vibomu. Ukiangalia ujumbe huo wa Chopa ni dhahiri kabisa kuna vibomu alikuwa anavirusha mahali. Ila HARMONIZE akaja kuandika ujumbe ufuatao baada ya ngoma yake hiyo kushika number 1 on trending kwenye YouTube trending tab nchini Tanzania. Aliandika hivi: "Yanga I love you, nimekufa nimeoza." Akaweka emoji ya kinafiki fulani hivi. Unajua hii emoji za kinafiki, emoji kama unafumba jicho moja alafu mdomo kama unashangaa, yani kama unakodoa fulani hivi. Nadhani umeiona hiyo emoji, ni emoji fulani hivi ya kama kukashukashu hivi, emoji fulani hivi imekaa kaa kimbea mbea hivi. Jamani, usichukulie ya mambo serious. Mambo mengine waga tunaongea kimatani tu, lakini kuna baadhi ya watu waga wanachukulia mambo very serious. Usichukulie kila kitu serious, utaumia. End of the day moyo wako utakuja kupasuka kwa mawazo. Na siku ya jana baadhi ya watu baada ya kuona sijazungumzia ile swala la HARMONIZE, nyimbo yake au wimbo wake wa Yanga kushika number 1 on trending, basi wakaanza kuniambia Mido Simba bana, nimekuta message kama zote, Mido Simba bana, mbona umekausha? Mido Simba mbona umekausha? Nilikuwa nasubiria nione HARMONIZE ataandika kitu gani ili nije nilete taarifa ambayo imekamilika. So HARMONIZE ameandika tayari au ametoa neno tayari baada ya ngoma yake hiyo kukamata number 1 uko mjini YouTube. So nimekuja na taarifa ambayo imekamilika. Watu wengi wanatamani kuona siku hiyo ya tarehe 30, siku ya Jumapili, kwenye kilele cha wiki ya wananchi, HARMONIZE ataingia kwa kifaa gani? Ataingia na ndege, ataingia na paa, ataingia na rukaruka hewani, ataingia na greda, ataingia na trekta au ataingia na kitu gani? Maana helicopter tayari DIAMOND Platnumz aliingia nalo pale, chopa likapiga round zake kama zote, alafu akafanya yake, akamaliza, akapanda chopa akaamsha. So watu wengi wanatamani kuona siku hiyo kwenye kilele cha wiki ya wananchi HARMONIZE ataingia kwa kutumia chombo gani?
Piga makofi. Haya. Piga makofi. Haya. Pasa pasa. Pasa pasa. Pasa pasa. Pasa pasa. Piga makofi. Piga makofi. Makofi. Piga makofi, piga makofi.
Ili kujua kama watu wana mizuka ya kuisubiria hiyo siku ya tarehe 30, siku ya Yanga, HARMONIZE ataingiaje? Wanataka kujua HARMONIZE ataingiaje, cause ni mtu ambaye anapenda purukushani sana. Alikiba tulihisi huenda safari hii anaweza kufanya kitu cha tofauti, lakini aliingia kawaida tu pale Chamanzi kwenye siku ya Azam. So HARMONIZE watu wengi wanasubiria kuona ataingiaje ingiaje. Na kuna picha moja inasambaa sana right now mitandaoni ikimuonyesha Mwindi mmoja. Hii ni picha ya Kihindi akiwa katika ndege zile amekanyaga mabawa. Alafu Hanscana akaiposti kupitia ukurasa wake wa Instagram na kuandika ujumbe ufuatao: HARMONIZE ndani ya Yanga Day. Lakini ile picha pale ilikuwa na maneno yanayosomeka kwamba HARMONIZE akiingia uwanjani siku ya Yanga Day. Kwamba huenda ataingia hivyo siku ya Yanga Day. Watu wanajaribu tu kuassume na hawapati picha jamaa atafanya kitu gani siku hiyo maalum kabisa kwa ajili ya klabu ya Yanga, ili afidie kile ambacho Diamond Platnumz alikifanya siku ya Simba Day. Nikijaribu kusoma baadhi ya maoni ya watu kwenye hiyo post ya Hanscana na kutana na comment pia ya HARMONIZE mwenyewe, alibaki anacheka tu baada ya kuiona hiyo picha ambayo Hanscana alipost kupitia ukurasa wake wa Instagram, na watu wengi waliangua vicheko tu, kina Country Boy, umeona hapa Jose Mipango, Bright Music, Money Centrozone, Kenny Guitar, namuona hapa pia nani. Watu wengi naona walibaki wanacheka tu kwa hicho ambacho wamekiona katika Instagram page ya Hanscana. So nadhani we pia ni miongoni mwa watu ambao unaisubiria kwa hamu hiyo siku ya tarehe 30, lakini mbali na siku hiyo, kumbuka tu tarehe 29 siku ya Jumamosi kule mkoani Shinyanga kuna Fana Zuchu pamoja na Rayvanny, Vanny Boy watakuwa kule wakikiwasha. Alafu siku hiyo hiyo ya tarehe 29 kuna show ya Juma Jux pale Hyatt Regency, show maalum kabisa kwa ajili ya watoto wa kike. So nayo pia mambo yatakuwa yana taradadi pale. Naomba nisiongee sana, it's your time now. Naomba uniachie maoni yako hapo chini kwenye sehemu ya comments, I mean comments section. Jina langu naitwa Mido Simba. Till the next time.
Piga makofi. Haya. Piga makofi. Haya. Pasa pasa. Pasa pasa. Pasa pasa. Pasa pasa. Piga makofi. Piga makofi. Makofi. Piga makofi, piga makofi. Kama wewe ni shabiki kweli onyesha jezi nikuone.